Bwana. Glory to God.
Bwana asante.
Amen. Tukae. Bwana ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kipindi cha Morning Glory. Ni ndani ya kanisa la Pentecost Kaloleni. Lakini vile vile dunia nzima inatufuatilia. Dunia nzima inatufuatilia kupitia Shalom Fire TV. Pia wewe unayetufuatilia kupitia Facebook. Na wengine tupo ndani ya nyumba hapa kanisani. Mungu ni mwaminifu. Ni ulimwengu unataka kufikiwa. Ulimwengu una kiu. Ulimwengu giza limeingia. Sasa sisi ni nuru. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni nuru. Ni lazima tuangaze. Popote giza linapokazana kwenda, sisi kazi yetu ni kuangaza. Jana tuliambiwa ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Nasema utukufu wa Mungu uko ndani yako. Utukufu wa Mungu uko ndani yako. Ni lazima uinuke uangaze. Huo utukufu sio kwa ajili ya kukaa nao. Ndio maana akasema taa ikiwashwa haiweki chini ya kiango. Taa ikiwashwa haiwekwi chini ya dari, ni kwa ajili ya kumulika. Nasema wewe umeitwa kwa ajili ya kumulika. Wewe umeitwa kwa ajili ya kuangaza. Wewe umeitwa kwa ajili ya mtu fulani aliye gizani atoke. Haleluya. Anasema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Kuna watu wanakuja. Kuna watu wanakuja kwa ajili ya hiyo nuru ulio nayo. Kuna watu wanakufuatilia. Kuna watu wanatufuatilia, wako Marekani, wako Uingereza, wako mahali popote, wako China, wako kila mahali, wanakufuatilia kwa sababu ya nuru yako. Kwa hiyo unapoyaomba maombi haya ya Morning Glory, kuna watu wanatamani nuru iwazukie na wao. Bwana asifiwe. Anaendelea kwamba inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani mwako. Haleluya. Nuru ikishang'aa, kuna watu watakuja. Anasema inua macho yako. Shida watu wengi macho yao wameinamisha chini, wameangalia tofauti na jinsi Mungu anavyoona. Nuru imekujia, kuna neema imekuja kwenye maisha yako. Mungu amewekeza kitu ndani yako. Dunia ina giza. Leo tufuatilie kipindi cha Uweponi. Kuna ujumbe mwingine ambao Mungu ameuleta juu ya mwaka huu wa 2022 tunakoelekea. Ni nini ambacho kinakwenda kutokea? Nasema ni kipindi ambacho sio mchezo. Tunaingia kwa nyakati ngumu mno, sikutishi. Tunaingia kwa nyakati ngumu mno. Maana hata Yesu wakati anataka kuondoka asema duniani mnayo dhiki. Hakusema duniani mna relax. Alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Duniani dhiki ipo, matatizo yapo. Usije ukafikiri unaelezea matatizo yako wengine hatuna. Kila mtu ana ya kwake, yamembana kisawasawa. Wengine matatizo ya ndoa, wengine kwenye uchumi, wengine kwenye elimu. Kila mtu ana matatizo yake. Wengine ni wagonjwa. Lazima tuambiane ukweli, lakini tujipe moyo. Yuko aliyoshinda ulimwengu, yuko mwenye majibu, yuko ambaye ana Mungu ni mwaminifu. Yupo ambaye ana majibu juu ya shida tunazopitia. Yuko ambaye ana majibu juu ya changamoto tunazozipitia. Kwa nini ulie? Kwa nini ukate tamaa? Ndio maana tumekusanyika hapa saa 9 mpaka saa 11 tulikuwa tunaliungumisha hewani. Sasa tumeshuka hapa ndani ya kanisa na bado tunaelekea tena. Hakuna kulala, hakuna kupumzika. Mwambie mwenzako tunachapa kazi. Tunachapa kazi. Tunachapa kazi. Wakati giza linaingia duniani, sisi tunachapa kazi. Haleluya. Nilikwambia mbio tunazokwenda. Ndugu yangu hapa alikuwa mwanariadha.
Zile za T T T T. Alikuwa anakimbia wapi? Marekani kule Boston. Amechukua makombe. Wanajua jinsi ya kutimua mbio. Haleluya. Kikilia pa. Nasema kimeshalia pa. Sema kimelia pa. Kimelia pa. Tuondoke. Haleluya. Haleluya. Na tunatumia zana zote. Usishangae makamera yanatumulika huku na kule. Nasema ulimwengu lazima ujue. Nuru imetujia. Nuru imetujia. Mnaonitazama kwenye Facebook, nuru imetujia. Mnaonitazama kwenye Shalom Fire TV, nuru imetujia. Haleluya. Haleluya. Sema tutahubiri kwa namna zote, maana nuru imetujia. Alafu watu wanatujia, watu wanatujia. Anasemaje? Oh my God. Macho. Hizi kamera zinanimulika kweli kweli. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Omo kondoromo satanasa. Kuna watu wanakuja, kuna utajiri unakuja. Hapa vitu viwili vimetamkwa, wingi wa watu utakuja na utajiri utatujia. Leo tunakwenda kuuita. Unajua, ukisoma neno usiseme nibaki nisubiri nitulie, vitakuja vyenyewe. Havijagi kwa namna hiyo. Ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Na nguvu tulijivika, si ndio? Tunazo nguvu. Kwa hiyo unaposoma andiko usifikiri linatokea tu hivi hivi. Ni lazima uanze kulikiri kwa kinywa chako, uanze kulitafakari, uanze kulitamka, uanze kulifanyia kazi. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni, lazima muwe wabishi, bisheni mtafunguliwa. Wengine wanasoma tu maandiko, oh, kwa kupigwa kwake nimepona, basi ugonjwa utapona automatic. Nasema shetani ni king'ang'anizi, shetani ni mbishi, alibishana mpaka na Yesu, iwe wewe. Kwa hiyo anachotaka unyenyekee mbele za Mungu alafu umpinge. Tunampinga kwa nini? Kwa neno la Mungu. Lazima uwe na neno juu ya changamoto unayopitia. Lazima uwe na neno juu ya mahali unapopapitia. Leo neno letu linasema ndipo, kwa sababu nuru imekuja, tumeondoka ili tuangaze. Anasema ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa na kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Hivi ni vitu ambavyo Mungu amevitamka. Leo tunaenda kuuita utajiri. Leo tunaenda kuuita utajiri. Leo tunaenda kuuita utajiri. Si ni Mungu atupae nguvu za kupata utajiri? Tutaendaje kuhubiri huku na huku kama hatuna utajiri? Na ndio shetani anakitumia. Amewafunga watu wengi wasiwe na fedha. Amefunga uchumi wa watu wengi kwa sababu hataki injili ihubiriwe. Nasema huu ni wakati wa injili kuhubiriwa. Ufunuo ambao nimeupata unasema ya kwamba mpinga Kristo yuko njiani, tayari ameshaingia mtaani, alafu ile madhabahu yake ameshainua. Nasema yale mateso tuliyokuwa tunasema mateso yatapita, yanakuja, yanakuja. Na afadhali kwa nchi zetu za Afrika, kule Ulaya ndio mambo ni mabaya zaidi. Ndio maana unaona ninaziweka kamera, ninaweka Facebook. Sio kwamba nataka kufanya show. Kuna watu saa hizi kuabudu kwao hakuna. Kuna watu saa hii maanga yao yamezibwa kabisa. Kuna watu saa hii wanapita mahali pagumu mno, wanatamani tu afunue hata Facebook aone kumbe kuna watu wanaabudu namna hii kanisani, aone tu hata kuna watu wana uhuru namna hii.
Kumbe haya maombi ndivyo yanavyoombwa. Nasema tumefika wakati mgumu sana. Heri kwa ajili ya bara la Afrika, maana sisi ndio sauti ya mwisho. Bwana asifiwe. Wakati dunia yote inataka kumuua mtoto Yesu, alikimbilia wapi? Afrika. Afrika tunalo jibu kwa ajili ya ulimwengu. Afrika tunalo jibu kwa ajili ya dunia. Afrika tuna majibu tukiongozwa na Tanzania. Haleluya! Haleluya! Simama kwa miguu yako. Naona watu wanatujia, naona utajiri unatujia, naona watu wanatujia, naona utajiri unatujia, naona watu wanatujia, naona utajiri unatujia, naona watu wanatujia. Norobokotanasa. Unachotakiwa ni kuondoka uangaze, maana nuru imeshaachiliwa, nuru imeshaachiliwa. Taarifa tulizo nazo ni kwamba giza limeshaingia, giza limeshaingia. Ondorobokota. Kiboko ya giza ni nuru, kiboko ya giza ni nuru. Nokopoko sakata. Anza kuzunguka zunguka pale ulipo, nasema hakuna kucheza. Nikamaka poko tanasa. Ita watu waliofungwa baharini, ita watu waliofungwa na dini, ita watu waliofungwa na nguvu za kuzimu. Chochote kile kilichofungwa na nguvu za giza, wewe ni nuru leo, wewe ni nuru leo. Nataka watu mashujaa, nataka watu walio serious, kuwafungua watu waliofungwa, kuwafungua watu walioteswa, kuwafungua watu walioonewa, kuwafungua watu waliokandamizwa. Nekepeteneza ropotonosondorosa rima kandarasa, wafungue watu walio kwenye giza, wafungue watu walioonewa. Twende, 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 twende.
Omba, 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 omba.
Nokopoko sakatendikos, nokopoko sakate.
Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana.
Endelea kuwafungua,
Ni siku nyingine Bwana ana haja na wewe.
endelea kuwafungua, endelea kuwafungua,
Mwite Bwana hapo ulipo, Bwana anakusikia. Ita Bwana, fungua Bwana.
endelea kuwafungua.
Ndiye Bwana ana haja na wewe.
Wanakuja, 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 wanakuja.
Wengi walitamani kama wewe, lakini wewe Mungu amekupenda asubuhi ya leo. Mwite Bwana, mwite Bwana. Pamoja na hiyo shida unayopitia, mwite Bwana, mwite Bwana.
Wafungue watu waliofungwa.
Wewe uliyefungwa, wewe uliyekata tamaa, wewe uliyekata tamaa, uliyekosa matumaini, wewe unayeona uwezi, hapo ulipolala kwenye kitanda, bado kuna nafasi nyingine, bado kuna neema nyingine.
Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa.
Amka kwenye hicho kitanda, amka kwenye hicho kiti, ila mtukuze Bwana.
Wafungue ndugu zako, wafungue waliofungwa baharini, wafungue.
Mwite Bwana anakusikia. Ni wakati wa kutoka kwenye shida, ni wakati wa kutoka kwenye teso, ni wakati wa kutoka kwenye ugonjwa, ni wakati wa kutoka kwenye laana.
Nikapokosi, nikopokosi, wafungue.
Mwite Bwana asubuhi ya leo.
Nikapokosi, nikopokosi, nokopokosi, wafungue.
Bwana ana haja na wewe. Bwana anatafuta mtu mmoja asubuhi ya leo apate kumtendea wema.
Makata nakapokoseka, nokopokosekate, nokopokoseka, nikapokoseka, nakapokoseka, zomokotonoko, wafungue.
Yamkini inawezekana ni wewe. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Bado kuna nafasi nyingine, bado kuna tumaini lingine, bado mtetezi wetu yu hai. Jivike nguvu, kunguta mavumbi, kataa, kataa hiyo roho, kataa huo uzito, kataa hiyo magonjwa, kataa hiyo laana, kataa hiyo mateso.
Nokopokoseka, nikopokoseka, nokopokoseka, lobokoseka, nekopokoseka, nokopokoseka, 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 nikapokoseka, nokopokoseka, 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 robokopokoseka, romokopoka, ropotonosa, robokotonosa, rabakatono, ribokopokos, nikapokoseka, lobokopokos, robokopokosaka, romanderosa, nilibikosekete.
Mungu wangu ni moto ulao. Bwana anakuja na ujira wako, Bwana anakuja na ufunguo wako. Inuka sasa, mtazame Bwana. Inuka sasa, muinue Kristo. Inuka sasa, muite Bwana. Yeye anaweza mambo yote. Hayo unayowaza kwake ni madogo. Bwana anangoja umuite. Inuka sasa, mlilie Bwana, ndio mwenye msaada wako. Majibu yako yako kwake, funguo zako ziko kwake. Yeye ni nuru ya mataifa, yeye aliyeleta wokovu, yeye aliyetufia pale msalabani, maana kwa pumzi ya uhai.
Watu wengi wamefungwa, watu wengi wamefungwa kwa sababu ya roho za mizimu. Watu wengi wamefungwa kwa sababu ya ibada za mababu zetu. Anza kwenye ukoo wako, endelea kuwafungua, endelea mpaka kwenye mkoa wako, endelea kuwafungua. Wafungue waliofungwa, wafungue waliofungwa baharini, wafungue. Nasema kuna watu wanateseka, kuna watu wanatumika kama misukule kwa sababu ya maagano ya mababu zao. Wafungue. Nasema wewe ni nuru, watakujia. Anza kufungua familia yako. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Nikapoko sata. Anza kufungua sasa.
Wafungue, wafungue.
Tunawafungua, fungua, wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nikapokose,
Tunawafungua, tunawafungua kutoka kwenye kila kifungo.
nikopokotete. Wafungue, wafungue, wafungue.
Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Tunawafungua kutoka milimani, kutoka mabondeni, kutoka walipofungwa kwa damu ya Yesu.
Nikapokosa, nikapokosakate, nokopokoseke, nokopokosekita, zemekitandaka, domokopokosakata, nikapakasakata, nokopokosakata, donomokopokosakata, nikapokosokotikosa, zopromokotonoko.
Tunawafungua kwa moto ulao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaituma hiyo nuru, tunaituma hiyo nuru, tunaituma hiyo nuru Marekani, Asia, China, tunaituma hiyo